بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Sifatu Ibad ar-Rahman لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الصفة الخامسة، sifa ya tano katika sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, bu'duhum an kaba'ir adh-dhunub wa 'adha'im al-atham, kujiweka mbali kwao kutokamana na madhambi makubwa na maasi ambayo yamewekwa katika kigao kuwa ni katika maasi makubwa. Qala azza wa jalla: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر, na wale wasiomuomba Mungu mwingine pasi na Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, wala hawaiui nafsi aliyoiharamisha Allah illa bilhaq, isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini. فمن أبرز صفات عباد الرحمن المتقين اجتنابهم كبائر الذنوب والآثام. Miongoni mwa sifa za wazi za hao waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujiweka mbali kwao na madhambi makubwa. وقد خص الله عز وجل في هذا السياق ثلاث كبائر بالذكر. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika mtiririko wa maneno yake haya katika suratul Furqan, katika hii aya akahusisha kutaja madhambi matatu makubwa, liannaha a'zamu al-kaba'ir wa ashadduha 'ala al-itlaq, kwa sababu madhambi haya matatu makubwa ndiyo madhambi makubwa kabisa ala al-itlaq. Maana hakuna madhambi yatakuwa makubwa zaidi kuliko haya madhambi matatu. Wahia nao ni kama yafuatayo. Ya kwanza, ashirku billahi ta'ala, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inayofuata, wa qatlu nafsi al-ma'suma, kuiua nafsi ambayo siyo haki kuiua, iliyohifadhiwa. Na ya tatu, wazina, na uchafu wa uzinifu. Fa amma ash-shirku fahuwa muta'alliqun bihaqqi Allahi ala ibadihi, wa huwa adh-dhanbu alladhi la yaghfiruhu Allahu jalla wa ala liman mata alayhi. Ama dhambi ya shirk imefungamana na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, bimaana jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo dhambi ya pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe kwa yule atakayekufa nayo. Bimaana mtu akifa na hajatubia kutokamana na dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, aliyadhu billah, huyo atakaa milele katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kama qala Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya kumshirikisha, na huenda akasamehe kilicho chini ya dhambi ya shirk kwa yule amtakaye. Waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, na mwenye kumshirikisha Allah huyu amezua dhambi kubwa mno. فإذا صرف العبد شيئا من العبادة لغير الله كالدعاء والاستغاثة والنذر والذبح وغيرها فقد ارتكب أعظم الموبقات وأكبر الجرائم، وهو الشرك بالله جل وعلا. Yoyote ambaye atapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, kama kwa mfano ibada ya dua au ibada ya al-istighatha, na istighatha pia nao min anwa' ad-dua. Anapoomba mtu akiwa katika hali ya shida na majanga huitwa istighatha. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kule mtu kuomba msaada katika dhiki aliyokuwa nayo huitwa istighatha. Hii ni dua pia. Na kuwekea nadhiri ni ibada, na kuchinja ni ibada, na nyinginezo katika ibada. Kwa mfano akachukua ibada hii akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad irtakaba a'zama almubiqat, atakuwa ameparamia na kufanya dhambi miongoni mwa dhambi kubwa zenye kuangamiza. Wa akbar aljaraim, amefanya jinai kubwa mno. Wa huwa shirku billahi jalla wa ala, na ni dhambi ya kumshirikisha Allah jalla wa ala. Wa amma qatlu an-nafs al-ma'suma fahiya jarimatun shani'a, ama kuiua nafsi ambayo ni maasuma, ni haramu kuikaribia na kuiua. Sheria imehifadhi nafsi kama ile. Hili pia ni jinai ovu sana, ni kosa kubwa sana. يتعلق حقها بالقاتل الذي ظلم نفسه بهذا الجرم، وتتعلق بالمقتول الذي أزهقت نفسه بغير وجه حق، وتتعلق بأولياء المقتول أيضا. Na tendo la kuua ndani yake kumefungamana mambo matatu. Jambo la kwanza, imefungamana haki yake na yule muuaji aliyejidhulumu nafsi yake kwa dhambi hii kubwa. Pili, imefungamana na yule aliyeuawa ambaye nafsi yake imetolewa bila ya njia ya haki. Na tatu, imefungamana na jamaa zake yule aliyeuawa, sababu wale pia wahusika katika hili jambo na ni haki yao yule aliyeuawa. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن بغير حق. Maneno makubwa azungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema la zawalu dunya, kuondoke dunia na vilivyomo ndani yake yote sibakie. Ahwanu inda Allah, ni jambo dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Min qatli mu'minin bighairi haqq, kuliko kumuua mu'min bila haki. Yani afadhali iondoke dunia na vilivyomo ndani yake kuliko kuuawa nafsi moja ya mu'min. Na leo muonaje, watu wameona jambo la kuua ni jambo sahali sana kwa wao. Alafu mtu aweza kuua na hakuna chochote kafanyika. Kwa mfano hawa vijana mnaowaona leo, mfano mnao mbele ya macho yenu, basi mtu akifanya chuki na mwenzake, Waislamu watachukua zile waya sijui za spoki ya baskili sijui na vituko gani, kisha mtu akamdunga dunga kwenye matumbo yake we mpaka wamuue kwa ukatili kabisa, mpaka wamuue. Kisha wasikia hawajulikani waliofanyia hilo jambo, hawajulikani nani, wajuana na Allah subhanahu wa ta'ala hawajua waliofanyia hicho kitendo, wafahamika tu mitaani kufanya vituko vyao hivyo. Sallallahu alaihi wasallam. Wasifikirie kuwa kile kitendo wanachokifanya ni dhambi kubwa sana, kubwa sana. Kuiua nafsi ambayo si halali kuiua ni katika madhambi makubwa sana. Siku ya Kiyama, kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-maqtul ya'khudhu biyadi al-qatil, yule aliyeuawa atamshika mkono aliyemuua na kwenda naye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayaqulu ya rabbi sal hadha limadha qatalani, muulize huyu kwa nini ameniua mimi, ana haki gani ya kuniua mimi? Na hataondoka pale mpaka madhambi yake yote yule aliyeuawa atabandikwa yule aliyeua, kisha yule aende peponi sahali kabisa, sababu hakuna tena dhambi la kumhesabia, umeyabeba wewe yote. Allah subhanahu wa ta'ala sema inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wadhālika jazaa'u adh-dhalimin. Yule kijana wa Adam, watoto wawili wa Adam, yule mwema amwambia mwenzake, ukiniua mimi nataka ubebe madhambi yangu na yako, uende katika watu wa wapi? Wa motoni, uwe katika watu wa motoni. Na ndiyo jazaa ya madhalim. Kwa mtu asione ni jambo dogo, tutaua, sijui ukiona watu wa mavideo tutaua sisi, sijui nini, maneno yani uhuni. Aone ni jambo dogo, na kuna vitu wanakula wale mpaka aona yeye kumwaga damu kitu sahali sana. Pengine mtu amuibia yuko radhi kwa chukueni bwana minde zangu salama, pia huyo hatosalimika. Baada ya kuibiwa atakatwa kiungo fulani, ilmuradi tu wamuone damu imemwagika. Lakini subhanallah, hawa wanaofanya kitendo wajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala laysa bighafilin amma ya'malun wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Usidhanie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika na yale wanaoyafanya madhalim. Na ndio maana mkaona kuwa mara tu kijana auawa kifo kibaya tu, yuafa kifo kibaya, ghafla tu wasikia amepigwa kwa mawe na watu wameiba mpaka akafa. Kisha hapa sasa tunasema alikuwa yuko karibu atakakutubia, hata alikuwa shamwambia girlfriend wake atatubia. Ushasikia story kama za kipumbavu, kwa bado kidogo tu ile njaza yake Allah subhanahu wa ta'ala amemlipa, nasallallahu alaihi wassalam. Usione kitu cha dhulma ni kitu kidogo, hujui anachokuwapiza nacho yule ulimdhulumu. Dhulma si jambo dogo. Mtume صلى الله عليه وسلم amwambia Muadh ibn Jabal, wattaqi da'wat al-madhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainahu wa bainahu hijab. Sisi tukiwa vijana wadogo, nakumbuka katika awail at-tisinat, mwaka wa 92 93, nafikiri mwakumbuka watu wazima, Ile haraka ya kihizbi hapa ya IPK, kwa kuna fujo Mombasa yetu kila wakati fujo, sio? Sasa wale mabwana wakati ule kulikuwa na wevi kweli, kulikuwa na grupu moja inaitwa Kuzacha, sijui kama wengine hamkulisikia. Kuna wengine wajiita 40 Brothers, nasikia sasa hivi wazuka wengine wajiita hivyo, lakini nyinyi ni taklidi tu, hamkuwaona wale majambazi wale hawatarudi tena. Kuna mmoja na hiki kisa nakieleza, ni mtu ambaye amekishuhudia na macho nje ya nyumba yake, mzee mtu mzima, apita kijana akamshika kabari akamnyonga, kisha akampokonya kila kitu mfukoni, na ilikuwa iwaweza kumpokonya bila hata kumfanyia, kimtu mzima hata ana nguvu. Kisha akaondoka. Huyu bwana aliyeshuhudia yuko hai mpaka leo. Asema mimi namuona kwa macho yangu yule mzee baada ya yule kijana kuondoka, ainua mikono juu hivi, amwapiza yule kijana. Mara pale pale dirishani kwangu, yule bwana asema kwenye nyumba yake, kwenye dirisha lile lile. Siku ya pili asikia mwizi mwizi, yani baada ya masiku kadhaa, mwizi mwizi. Akichungulia yule yule kijana alimwibia yule mzee ametiwa tairi pale nje ya dirisha pale pale alipomwibia yule mzee, yani hata basi akusongea kidogo hivi pale pale. Haifai kuchoma mtu tairi, lakini ndio da'watul madhlum inavyofanya kazi. Nasema IPK kwa sababu walivyokuwa wale IPK ilikuwa ukishikwa mwizi wasikia tairi, yani wewe ukisema mwizi jamaa hata ambiwi, yeye ufuata nyuma na tairi tu, ajua kuna kuchoma tu hapo, si ati waambiwa. Mimi nakwambia ya mambo tumeona, kukipigwa kelele mwizi, yule hafukuzi mwizi, sijui wazuka mtu tu, wazuka mtu abeba tairi nyuma yuaje, wajua huyo akishikwa huyo achomwa tairi tu, umeona? Alafu kishikwa sasa wavikwa lile tairi, ile mikono yako inabanwa ndani ya tairi namna. Kisha waangalie huku kimwagiwa mafuta taa, watu hawana huruma kama vile wewe hukuona wenzako huruma. Allah subhanahu wa ta'ala akusalitishia watu wa kudhulumu kwa dhulma unaoifanya. Kwa usijione ujana wako eti una nguvu ukaanza kuua, kufanya dhulma. La wallah, Allah subhanahu wa ta'ala bil mirsad. Lakini ule wakati akikupa, tubia kwake. Usione umepewa wakati ukajiona wewe ni jabari sana, kuwa waweza kuponyoka kwa mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi. Wa amma zina fahuwa min ashaddi alfawahish allati tumridu alqalba wa tufsiduhu. Ama zina ndiyo uchafu mbaya kabisa ambao hutia moyo maradhi na kuharibu moyo wa mwanadamu. Watulhiqu bil'abdi walmujtama'i adraran adida mutanawwi'a. Na maradhi ya zina, ugonjwa huu wa uchafu wa zina humpa mja na kadhalika mujtama madhara mengi sana, aina mbalimbali, imaniya, madhara ya kiimani, wa badaniya, na kiwiliwili, wa nafsiya, na maradhi ya kinafsi, wajtimaiya, na maradhi ya ile society na ijtimaa wanaoishi watu. Uchafu wa zina ni muovu sana, athari yake mbaya sana katika mujtamaa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam asema, idha zana ar-rajulu kharaja minhu al-imanu wa kana alayhi kadhulla. Anapozini mja, ile iman hutoka katika nafsi yake, ikawa juu yake kama mfano wa kiwingu. Fa idha inqata'a raja'a ilayhi al-iman, akiwacha ndiyo imani imrejelee. Huu ni uovu mkubwa sana. وقد حذر الله جل وعلا ورسوله صلى الله عليه وسلم من جميع الوسائل التي تقرب لهذه الفاحشة أو تكون سببا لوقوعها. Na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametutahadharisha sana kutokamana na kila njia inayotukaribisha katika uchafu huu, inayokuwa ni sababu ya mtu kutumbukia katika huu uchafu. Fajaa an-nahyu an khalwati ar-rajuli bil mar'ati al-ajnabiyya, yamekuja makatazo ya kisheria mwanamume kukaa faragha na mwanamke ambaye ni ajnabiyya. Kwa nini imekatazwa? Kwa sababu ya kuzuia uchafu wa zina. Wa an ibda'i al-mar'ati shay'an min zinatiha illa limaharimiha, na mwanamke kujionyesha sehemu katika pambo lake isipokuwa kwa wale ambao ni maharim, wale ambao haruhusiwi kuolewa na wao. Ama wanaume wengine wa nje akakatazwa. Wa an khurujiha min baitiha muta'attira liyajida ar-rijalu rihaha, na pia akakatazwa mwanamke kutoka nje ya nyumba yake akiwa amejipaka manukato, wakawa wanaume watahisi harufu yake anapopita. Wal amru bighadhi al-basari lirrijali wan-nisaa, na amri ya kushusha na kufumba macho kwa wanaume na wanawake. Wa ghairi dhalika min at-tashri'at ar-rabbaniyya allati tahfadhu al-mujtama' min hadhihi al-kabira, na mengineo katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni sababu ya kuhifadhi mujtama' kutokamana na uchafu mkubwa kama huu. Wama dhaka illa likhuturatiha wa su'i maghabbatiha, na alikuwa hilo isipokuwa ni kwa sababu ya hatari ya dhambi hii chafu ya zina na mwisho wake mbaya. Mwisho wake ni mbaya sana. Wallahu musta'an. Dhambi ya zina leo imeenea kiasi cha kuwa yaonekana ni kama jambo la kawaida, na kuenea kwa makafiri ni jambo la kawaida kwa wao, hawana dini inayowazuia kutokamana na dhambi yoyote nyingine. Lakini itashangaza zaidi ikiwa hili jambo litapatikana kwa Waislamu. Jambo la ajabu sana. Leo imekuwa zina na uchafu wa zina ni jambo la kawaida kwa baadhi ya watu, waliyadhu billah. Na ukiangalia mchango wa hili chafu kuenea, ukichunguza kwa uzuri kabisa, utakuta kuwa asli yake ni ile ikhtilat inayotokea baina ya wanaume na wanawake, mpaka ikawa mwanamke hana haya tena kuketi mbele ya mwanamume, imma katika makazi watu wanapofanya kazi, au leo mchango mkubwa sana katika mashule. Mashule mnayoyaona ambayo ni mukhtalata baina ya watoto wa kiume na watoto wa kike, yamechangia pakubwa sana katika kuharibu vijana wa Kiislamu, pakubwa sana haya mashule, kwa sababu ni jambo la kawaida kwa wao kuchanganyikana baina ya waume na wanawake. Mwanzo aslan si ndio usawa? Sio? Wao waona ni usawa, eti mwanamume na mwanamke. Kwa nini mwanamke aweko sehemu nyingine na mwanamume sehemu nyingine? Aketi dawati dawati. Wasema wajua wakizoeana sana ndio hawafikirii mambo hayo. Mbona mkeo waishi naye siku zote na mwafikiria kila siku mambo hayo? Na waishi naye mkeo, hujafikiria hilo? Mkeo si waishi naye kila siku, na mna watoto 10, na muendelea kuzaa kama mweza kuzaa. Mngezoea na nyinyi ambao mko pamoja mpaka usiku, mwalala sehemu moja na kila kitu. Binti ya watu wamweka na mtoto wa watu wa kiume, kisha wasema eti watazoeana, watakuwa wafikirii lile jambo. La wallah, hadha kharab, huu ni uharibifu. Na ukichungulia utakuta kuwa mambo mabaya machafu yafanyika. Alafu mtoto wa kike awe ana simu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ndio mawasiliano sasa yaanza, na mengi na mengi machafu yakafanyika. Wewe waweza kushangaa ukaambiwa binti fulani yule wa mtoto fulani fulani, yule ana vituko mbala.
Bora tu usimwite mzinifu tu, usije ukapigwa mijeledi 80 maana mpaka uone, lakini waona vile vituko. Vituko vingine tuviona ambavyo ni njia ya kuwapelekea watu kuingia kwenye uchafu wa nini? Wa zina. Kwa hili jambo ni hatari sana. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea na maradhi. Tena si gonjwa moja, magonjwa mengi. Kama si ugonjwa huu ni huu, kama si ugonjwa huu ni huu. Sijui ugonjwa wa gonoria, sijui wakaletewa ukimwi, wakaletewa kila aina ya maradhi. Na bado hawakomi, watafuta njia gani ambazo pengine labda watazuia ili waendelee na uchafu wao. Haihata haihata. Hata mkatafuta njia gani, Allah subhanahu wa ta'ala atawapeleka huko huko kwenye uchafu wenu na kuwalaani na kuingiza katika maradhi. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hivyo hili ni kosa kubwa pia. وبعد أن ذكر الله سبحانه وتعالى اجتناب عباده لهذه الكبائر الثلاث أعقبها بالوعيد لمن قارف هذه الذنوب بالعذاب الشديد المضاعف في جهنم والعياذ بالله. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja kule kujiepusha kwa waja wake kutokamana na madhambi haya matatu makubwa, moja kwa moja akataja makamio makali sana kwa wale wenye kufanya madhambi haya kuwa wataadhibiwa adhabu kali, tena adhabu yenyewe itadumu katika moto wa Jahannam. Qala Allah Ta'ala, waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya hayo atapata madhara na madhambi makubwa. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, atazidishiwa adhabu siku ya kiyama na atadumu humo muhana, akiwa ni mwenye fedheha. Atadumu ndani ya moto wa Jahannam kwa kufedheheka. ثم استثنى جل وعلا من هذا الوعيد الشديد من بادر وسارع إلى التوبة من هذه الكبائر. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaweka mbali kutokamana na makamio haya makali wale waliofanya upesi na kukimbilia katika tauba kutokamana na madhambi haya makubwa, wakarudi mbio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anaba ila rabbih subhanahu wa ta'ala, wakarudi kwa Mola wao kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warajaa ilayhi liyanala alafwa walghufran, wakarudi kwake ili wapate msamaha wa yale madhambi waliyofanya. Ma'a istikthari min al-a'mal as-salihat, pamoja na kukithirisha katika kufanya amali njema. Wa anwa'i at-ta'at, na aina mbalimbali za amali njema na taa, allati tuqarribu ila ar-rahmani tabaraka wa ta'ala, zinazomkaribisha mtu kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Litartafi'a darajatuhu 'inda rabbih 'azza wa jalla wa tatabaddalu sayi'atuhu hasanat, ili anyanyuliwe daraja zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale maovu aliyofanya Allah ayageuze nini? Ayageuze mema. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, illa man taba, isipokuwa atakayetubu, wa amana wa amila amalan saliha, na akaamini na akatenda vitendo vyema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, basi hao Allah atayabadilisha maovu yao yawe mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sifa ya tano katika sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, kujiepusha kwao kutokamana na madhambi makubwa. Hakutaja hapo kuwa hawakosei, la, waweza kuteleza, lakini wajiepusha na madhambi makubwa, hawakaribii madhambi ambayo ni makubwa, kabair adh-dhunub. As-sifatu sadisa insha Allah taala tutazungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.